Kongamano la wanawake la kibiashara ni jukwaa lililokutanisha washiriki 7,000 kutoka kila kona ya dunia likiongozwa na nchi 54 za Afrika, lengo likiwa ni kuhudhuria kongamano la pili la wanawake katika biashara chini ya mkataba wa eneo huru la biashara Afrika AfCFTA. Kongamano hilo limefanyika jijini Dar es Salaam na maalum kabisa likiweza kuangazia fursa na changamoto za wanawake katika ushiriki wao kwenye eneo huru la biashara ili kupatiwa ufumbuzi na kushiriki kwa wingi, ambapo wamefanikiwa kupitisha itifaki ya wanawake na vijana na kumchagua waziri wa viwanda wa Tanzania Dr. Ashatu Kijaji kuwa mwenyekiti wa baraza la mawaziri Afrika kwa muda wa mwaka mmoja. Akifungua kongamano hilo kwa niaba ya Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa Majaliwa ameelezea ushirikiano wa nchi za Afrika kuwa utasaidia sana kukuza uchumi kwa pamoja, huku akiweka bayana umuhimu wa kuwa na eneo hilo huru la biashara.
Nchi za Afrika zina mazingira, malengo na uhusiano wa karibu wa muda mrefu na wa kihistoria. Kuanzishwa kwa eneo huru la biashara kwa nchi za Afrika ambazo zinatabainisha katika masuala mengi kuna faida nyingi za haraka kuliko kuwa na uhusiano wa nchi za nje ya Afrika ambazo tunaweza kuwa na tofauti kubwa ya kiuchumi. Miongoni mwa faida za kuwa na eneo huru la biashara la Afrika ni pamoja na kuongeza au kuongezeka kwa biashara baina ya nchi ya Afrika kutokana na nchi kuondoleana ushuru na forodha, kushughulikia kwa pamoja vikwazo vya biashara visivyokuwa vya kodi, kukubaliana viwango vinavyoelekeana au kufanana vya bidhaa ili kuondoa vikwazo vya biashara ya kiufundi na kukuza uongezaji wa thamani kwa malighafi zinazozalishwa ndani ya Afrika. Mfano ni pale ambako nilipita banda la mama mfanyabiashara kutoka Senegal anayeshughulikia kutangaza utalii. Ameonyesha nia pia ya kuanzisha kampuni yake hapa Tanzania ili aweze kutangaza utalii wa Tanzania. Huu ni mfano mzuri na wa kuigwa. Tunachofanya hapa ni kuonyesha namna ambavyo tunaweza kulitumia eneo letu huru la biashara barani Afrika katika kumwezesha kila mwanamke aliyeamua kufanya biashara. Eneo hili huru la biashara Afrika litaendelea kusaidia nchi zote za Afrika katika kukuza uchumi wake wa nchi, ustawi wa watu wetu, lakini na maendeleo ya kasi kwa wanawake.
Tanzania ilikuwa ni moja kati ya nchi 8 zilizopewa nafasi ya kipaumbele kwenye majaribio ya kupeleka bidhaa zake nje ya mipaka ya nchi hiyo.
Kwenye mpango huo ambao tumeanza mwezi wa 7 mwaka 2023, naomba kuleta taarifa rasmi kwako, jitihada zimezaa matunda. Na sisi kama taifa tayari kampuni zetu 8 ambazo zimeanza tayari kufanya biashara ndani ya bara letu la Afrika kwenye eneo huru la mkataba wa soko letu la Afrika. Mheshimiwa mgeni rasmi, kampuni 8 tayari zimeshapeleka bidhaa mara 17 kwenye nchi 5 zilizopo kwenye eneo huru la biashara Afrika. Mheshimiwa mgeni rasmi, kuanzia mwezi wa 7 mpaka leo tunapoongea mwezi wa 12 ni miezi 6 tu, lakini tumeshapeleka bidhaa zetu mara 17.
Wanawake walioanza kuuza bidhaa zao mbalimbali na kuonyesha fursa wamebainisha changamoto zao wanazokabiliana nazo.
Tumekuwa tukisafirisha nyuzi za mkonge kwenda bara hili la Afrika, hasa nchi za Morocco, Ghana na Nigeria. Na pia tumeweza kufungua kampuni kupitia soko huru la Afrika. Tumefungua kampuni Morocco ambako tutakuwa tunauza hizi nyuzi za mkonge. Changamoto kubwa ambayo nimeipata tangu tumeanza kutumia soko huru la Afrika ni changamoto ya currency. Changamoto ya dola imeturudisha nyuma sana. Wa Nigeria wanataka kutulipa kwa kutumia currency yao, lakini inabidi watafute dola ili waweze kulipa na sisi tuweze kupata currency. Na sisi tunanunua mkonge kwa wananchi kwa kutumia hela yetu ya ndani. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba katika soko huru la Afrika kila mmoja afanye biashara kwa kutumia currency yake mwenyewe.
Kwamba Mnigeria atanilipa kwa hela yake ya Nigeria, mimi nitaitoa katika hela ya Kitanzania.
Fursa zilizopo kubwa ni kwamba watu wengi wana biashara na bidhaa mbalimbali, ila hawana mfumo ambapo zitaonekana kwa urahisi. Na kwa kutumia mfumo wetu tunatumia mfumo wa referral, yani fulani anamwambia mwingine, kwa hiyo kuna trust, tunafahamiana wote, na mfumo wetu una track, unafanya traceability mpaka mwishoni tunajua huyu ni nani, anafanya biashara gani. Kwenye malipo tunawapa mfumo wa malipo wa online na offline. Kwa mtu ana uwezo wa kuuza kwa wateja wake akapokea cash kabisa, sio lazima apitie mifumo ya online. Na changamoto kubwa tulionayo ni kutegemea currency nyingine. Tuchukulie mfano hii currency ya dola. Kwa sasa hivi tunasubiria kwa hamu sana PAPSS, hiyo ambayo ni Pan African Payment and Settlement System, iweze kuconnect na Central Bank ya Tanzania tuweze kufanya mauzo moja kwa moja, ambayo itasaidia wafanyabiashara kupata pesa zao immediately bila kutegemea third party currency, yani kutegemea dola.
Mtaji bado mdogo hujakuwa. Sapoti, natakiwa sapoti iongezeke. Maana tukiwekewa matamasha kama hivi yakiwa ya mara kwa mara, anaweza kutusaidia kunyanyuka kiuchumi na pia mitaji ikaongezeka, tukaweza kutoka sehemu za tofauti tofauti. Kama wenzetu wametoka nchi mbalimbali wamekuja huku, kwa maana wameweza kusapotiwa vizuri na serikali ya nchi yao. Na sisi wakiweza kutusapoti kwa kutuongezea matamasha ya hapa na pale na kutunyanyua vizuri kwa kutusapoti pale tunapotaka kutoka, itakuwa nzuri zaidi.
My advice for women who are, one, young entrepreneurs, I'm what, 30 something, I'm not going to say how old I am. My advice for young women entrepreneurs is, one, to focus on building quality products that are ready for export. Also making sure your business is sustainable and you're not in business for just say 1 year and then that's it. Your business should be able to have a sustainable supply chain, and it should also be eco-friendly. And for the government of the African countries, they should keep supporting us and listening to us. It's very key for governments, instead of doing a lot of talking, they should also listen to what us as entrepreneurs have to say and the challenges that we face. And so we're able to cooperate and work together.
Lakini pia walikuwepo washiriki ambao bado hawajaanza kwa sababu ya kukosa mitaji, changamoto ambayo imeungwa mkono na naibu spika wa Zanzibar, huku katibu mkuu mtendaji wa AfCFTA akieleza hatua ambazo tayari zimechukuliwa.
Na tunafahamu kwamba kama wanawake katika Afrika wengi tunao ambao wanafanya biashara mbalimbali katika maeneo yao, lakini bado tunaona kwamba kuna changamoto kubwa ambayo inafanya sisi kama wanawake kuona namna gani tunaweza tukasaidiana katika kutoka biashara kutoka nchi kwa mfano za West Africa kuja East Africa, au kutoka East Africa kwenda West Africa au South Africa kama hivyo, yani kuona namna gani ambao hao wataweza kupartner ili kuhakikisha kwamba wanaweza kukuza biashara zao. Na tunajua kwamba soko kubwa lipo Afrika. Hivi sasa tumekuwa tuna bidhaa nyingi ambazo tunaagizia kutoka nchi za nje, lakini kuna nafasi nzuri sana kama wenyewe kwa wenyewe tutaweza kusaidiana na kushirikiana na tukaweza wanawake wakaweza kufanya biashara katika taifa, katika bara la Afrika. Sasa
I'm happy to announce to you that there are some financial institutions that are African that have stepped forward to join the challenge of access to finance, of improving rather access to finance. We signed a memorandum of understanding with UBA, close to $6 billion commitment to mobilize financial services in support of small and medium enterprises for those that are operating within the market of the AfCFTA. We are also engaged in advisory services for small medium enterprises that are owned and operated by women and young people in partnership with the International Trade Center, once again to ensure that this vast market of 1.3 billion people is a market that our SMEs can take advantage of.
Kwa ngazi ya baraza la mawaziri kuridhia itifaki ya wanawake katika biashara chini ya mkataba wa eneo huru la biashara Afrika Mashariki, Afrika, samahani, nataja Afrika Mashariki neighbor, lakini chini ya eneo huru la biashara Afrika. Na itifaki hii inatokana pia na kupigiwa debe sana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Mtakumbuka mwaka jana ulipofanyika mkutano huu kama huu hapa Dar es Salaam, Mheshimiwa Rais alisisitiza na kuwaelekeza Secretariat kwamba wahakikishe kwamba wanakamilisha itifaki hii ya wanawake katika biashara. Kukamilika kwa itifaki hii maana yake nini? Kwamba sasa tunakuwa na muundo kamili au framework wanaita ya namna ambavyo wanawake wafanyabiashara katika bara la Afrika wanaweza kushiriki na kushirikishwa katika masuala mbalimbali yanaweza kukuza biashara barani Afrika na kuchukua nafasi yao wanayostahiki katika eneo hili. Lakini tumefanikiwa kama Tanzania kuchukua wenyekiti wa baraza hilo la mawaziri kwa maana ya AfCFTA. Maana yake ni kwamba sasa uwenyekiti wa baraza la mawaziri kwa upande wa ngazi ya mawaziri upo kwa Tanzania, na Mheshimiwa Daktari Ashatu Kijaji ameteuliwa waziri wa biashara na viwanda upande wa Tanzania, wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa baraza hilo. Kupitia itifaki hii na maazimio yaliyojadiliwa kwenye mkutano huu, imeshauriwa na kupendekezwa mataifa ya Afrika yashajihishe benki zao za ndani kuhakikisha kwamba wanawapa mitaji wanawake, kwa sababu mazingira ya kisera na kisheria tayari kama bara tumeshayaeka kupitia itifaki hii na mikataba mingine.
Tunapoelekea kukamilisha itifaki ya wanawake na vijana katika biashara ndani ya eneo huru la biashara, na kama tulivyopewa habari njema za kukamilika kwake, ambayo imeandaliwa ili kukabiliana na changamoto ya kipekee zinazowakwaza wanawake na vijana kutumia ipasavyo fursa za biashara, ni muhimu kuendelea kubadilishana uzoefu ili utekelezaji wa itifaki hiyo utakapoanza ulete tija na mabadiliko chanya. Fursa ya kuwakutanisha wafanyabiashara wanawake mashuhuri na wajasiriamali wadogo ili kubadilishana uzoefu katika makongamano ya aina hii ni muhimu sana, hasa katika kutafakari kwa pamoja mafanikio na changamoto walizopitia na pia kubainisha hatua bora za kuchukua ili kufikia matarajio ya kuwawezesha wanawake kiuchumi. Katika hili nitoe wito kwa Sekretarieti ya Eneo Huru la Biashara barani Afrika kufanikisha makongamano haya kila mwaka, na niwahimize wadau wote kuendelea moyo wa kushiriki kikamilifu katika mikusanyiko hii ili kuendelea kutoa msukumo wa makusudi utakaowezesha kufikia malengo ya ushiriki thabiti wa wanawake katika biashara kwa ajili ya maendeleo ya bara letu la Afrika.
Baada ya kuridhiwa na kupitishwa kwa itifaki ya wanawake na vijana, washiriki wametakiwa kuitekeleza madhubuti ili kuondoa changamoto zote kwa kuundwa kanuni na miongozo yake. Mkutano huo ulikuwa wa siku tatu kuanzia Disemba 6 hadi Disemba 8 mwaka huu wa 2023, na unaamini kwamba mkutano ujao utakuwa na mrejesho mzuri zaidi kwa yale yote yaliyokubalika na kupitishwa katika mkutano wa mwaka huu.